Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
E bwana, katika hali isiyokuwa ya kawaida, mkazi wa kijiji cha Bukara kata ya Ibisabageni wilayani Sengerema mkoani Mwanza, Joseph Hezron anauguza majeraha katika hospitali ya wilaya ya Sengerema chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kufuatia jaribio la kutaka kujiua kwa kujichinja shingoni kwa kutumia kisu. Taarifa ya kukamatwa kwa Hezron imetolewa leo Ijumaa Novemba 10, 2023 na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa, ambapo amesema mtuhumiwa huyo anadaiwa kutaka kujitoa uhai wake muda mfupi baada ya kuchoma moto nyumba ya mpenzi wake Lucy James. Hata hivyo, jaribio hilo la kujitoa uhai halikufanikiwa kutokana na maofisa wa jeshi la polisi ambao walikuwa wakimsaka kwa tuhuma za kuchoma nyumba ya kimada wake kumkuta porini huku akiwa na majeraha hayo. Kwa mujibu wa Kamanda Mutafungwa, tukio la kuchoma nyumba hiyo ya mpenzi wake lilitokea Novemba 9 mwaka huu saa 1 jioni baada ya mtuhumiwa yani Joseph kumkuta Lucy amekaa na mwanaume mwingine ndani ya nyumba yake na kukasirika, ndipo alipoamua kuchoma nyumba hiyo ya mpenzi wake. Huyu hapa Kamanda Mutafungwa akielezea kwa kina kuhusiana na mkasa huo.
Tumemkamata na tunaendelea kumhoji mwanamume mmoja ambaye anaitwa Joseph Ezron, umri wake ni miaka 54, kazi yake ni fundi seremala, mkazi wa Bukara, wilaya Sengerema katika mkoa wa Mwanza. Bwana huyu anahojiwa akiwa ameshikiliwa, lakini akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Sengerema kwa kosa la kuchoma nyumba moto, lakini kosa la pili analotuhumiwa kuhusika nalo ni kujaribu kujiua yeye mwenyewe kwa kujijeruhi shingoni kwa kutumia kitu chenye ncha kali akiwa na lengo la kutaka kujiua. Ni kwamba mwanamume huyu ambaye anaitwa Joseph Ezron ambaye anaishi kule Bukara wilaya ya Sengerema, anaishi pamoja na mpenzi wake ambaye anaitwa Lucy James mwenye umri wa miaka 51. Yeye kazi yake ni mkulima na mkazi wa eneo la Ibisabageni wilayani Sengerema. Kwa hiyo hawa wanaishi pamoja kama mtu na mpenzi wake. Wanaishi kwenye nyumba ambaye kimsingi nyumba hiyo imejengwa na yule mwanamke ambaye anaitwa Lucy. Sasa siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 1 za jioni huko katika maeneo ya mtaa Bukara kata ya Ibisabageni wilaya Sengerema, Joseph Ezron aliingia kwenye mgogoro wa kimapenzi kati yake na mwanamke aitwaye Lucy James ambaye ni mpenzi wake kama ambavyo nimesema. Alikuwa akimtuhumu mama huyo kwamba ana uhusiano na mwanamume mwingine, na hiyo ilitokea baada ya Joseph Ezron kumuona mwanamume mwingine ambaye alifika pale nyumbani ambaye akamtuhumu kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na huyo mpenzi wake. Kwa hiyo kutokana na wivu huo na bila kuuliza, aliamua kutia moto nyumba hiyo kwa lengo la kuiteketeza kabisa nyumba hiyo kwa moto. Na baada ya kuona nyumba hiyo imeanza kuwaka moto, yeye mwenyewe aliamua kuchukua kisu na kujikata shingoni kwa lengo la kujiua. Hata hivyo, jeshi la polisi tukishirikiana na wenzetu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji tuliwahi kufika kwenye eneo la tukio, na askari hao ambao walifika waliweza kuzima moto ulikuwa unawaka kwenye ile nyumba, lakini pia waliweza kunusuru maisha ya Bwana Joseph Ezron kwa kumwaisha katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Sasa hivi huyo Joseph Ezron anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya wilaya Sengerema. Hali yake si nzuri sana, lakini ameendelea kushikiliwa na jeshi la polisi Na tunajitahidi kwa kushirikiana na madaktari ambao wanahangaika kuhakikisha kwamba anapata nafuu ili aweze kushtakiwa kwa makosa hayo mawili. Baada ya uchunguzi uliofanywa na jeshi la polisi, tumebaini kwamba huyo mwanamume ambaye alikuwa ametembea pale, ambaye ndio chanzo cha hiyo vurugu yote, kimsingi hakuwa mpenzi wa huyo dada Lucy, bali alikuwa ni kaka yake. Tunasubiri apate nafuu ili aweze kushtakiwa kwa makosa hayo mawili. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwa wanaume, kwa wanawake kuacha kuwa na wivu uliopitiliza, kuacha kuwa na wivu uliopitiliza ambao unaweza kuwasababisha kuingia katika uvunjifu wa sheria. Badala yake tunawashauri kama kunajitokeza changamoto yoyote ile, ni vema wakapata muda uliotulia wa kuweza kumaliza migogoro yao ya kimahusiano kabla ya kuanza kuchukua hatua ambazo ni uvunjifu wa sheria.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.